Aburushei! Mtumwa siku zote hauawi.
Robert, mambo.
Kuna kijana wetu ambaye anateseka huko Saudi Arabia, anaitwa Said Nasir Mwasarai. Information yake imenifikia kwenye deski yangu na nikasema lazima nitashare na ndugu zangu wale ambao tunasaidiana. Huyu kijana anatokea sehemu za Majengo, alipelekwa huko na agency ambayo inaitwa Abdu Mwalimu Investment Agency ambayo CEO ni Abdalla Mwalimu Ali. Wacha nikwambie Abdalla Mwalimu, tafadhali fanya vyovyote vile huyu kijana wetu aregeshwe, kwa sababu saizi amewekwa ndani huko zaidi ya miezi 4 na wiki 2. Familia yake nataabika, hawajui watamtoa vipi. Kijana ni mgonjwa huko ndani, ako na asma, anateseka tu huyo mtoto. Ameekelewa ekelewa vitu shagalabagala pale, Waarabu wanampeleka hivyo, wakimregesha hivi, saizi balaa wamregeshe kwao, wanamtesa tu huko jela. Sikiliza nikwambie, Abdalla Mwalimu, tafadhali mimi nakuomba fanya vyovyote vile ulivyomchukua huyo kijana mregeshe kwao, si eti mtaabishe taabishe watu, haikai sawa kabisa. Huyo Abdalla Mwalimu nambari yake ya simu ni 0720 55 29 75. Kwa nini mtu ateseke huko Saudi Arabia? Ulimchukua ukaenda. Haya, mzazi wake ndio huyu, mimi naongea naye ananielezea. Sikiliza.
Hiyo historia tulivyopewa walipotoka baada ya nusu saa ile zaidi kujajiwa na wale masupervisor wake, nasikia ili walishikwa pia akatiwa na freezer.
Mm.
Saidi akajijaji yeye mwenyewe na nafsi yake, mimi sijafanya kosa lolote, wamenifanyia hivi punishment hiyo. Je, nikija nikikosea mfungo mosi akaanza kupata kampuni ikawa itaka kumwajiri, akiitishwa pasipoti hana, kila kitu cha pasipoti hana, akitapatapa mpaka akapata mtu ambaye Muislamu akamwambia Saidi, huku nchi ya huku ndugu yangu utapata shida, hilo baki ni uvumilie, urudi kule kule ukaombe msamaha.
Hana.
Kama watakuregesha kazini sawa, watakuregesha pasipoti yako uregeshe, upande ndege urudi nyumbani. Nasikia mzee. Basi Saidi alikaa baada ya kushindwa na nafsi, akaona hapa hakuna budi, budi ni hili hili ambayo ameambiwa, sasa nirudi kule nende nikaombe msamaha. Aliporudi kwenye kampuni, ndio yule Mwarabu alikwenda akamshika, akarudi akamtia ndani Saudia.
Naam.
Ah, sasa hiyo ni sawa kweli? Tafadhali huyu mtoto ambaye ni Said Nasir Mwasarai afanyiwe bidii aregeshwe kwao.
Wah, guys, saseni karibuni sana kwa YouTube channel yangu, I'm Susan Elian. Tafadhali make sure umesubscribe, umecomment na umelike. And tafadhali guys, hebu tushare hii video. At least tuone kama huyu kijana atapata justice. Anaitwa Said. Mimi nakuanga na request moja kwa our government of Kenya. Request yangu inakuanga moja ni kwa nini mtu akifanya makosa Saudi asirudishwe Kenya, maybe ya kesi akiwa Kenya, ama mtu amekosea kitu Saudi arudishwe tu Kenya, ama boss amekuona wewe ufai kumfanyia kazi. Kwa nini musieke au mabosis wetu like sheria ambayo inaruhusu mtu kurudishwa Kenya kama awezani na ile kazi ameletewa? Hata achana na huyu Said, Wakenya wako wengi kabisa wamefungwa Saudi, wengi wamefungwa for nothing, wengine maybe mtu alikosea, wengine maybe boss alimwekelea vitu. And guys, I'm telling you 90% ya wale Wakenya wamefungwa Saudi wako hawana makosa, ni kuwekelewa vitu wamewekelewa. Maybe some of them mtu alikuwa anaelekea kumaliza contract akakataa kuongeza, boss akamwekelea makosa na hivyo ndo alifungwa. Wengine maybe hata mtu aliwekelewa makosa kwa kazi, hata hakupewa time ya kusikizwa, hakupewa time ya kuenda kotini, maybe asikizwe kama amekosea ama hajakosea, na hivyo ndo alifungwa. Wakenya wanatesekea Saudi. Yes, tunateseka kwa manyumba za Waarabu, wengine wanatesekea kwa jela, mtu hakukosea. Kwa nini government of Kenya isiweke hiyo sheria inaruhusu mtu ama okay, mtu asirudi Kenya, but before mtu afungwe Saudi, government of Kenya pia ikuwe na say, wakuwe maybe wanaweza ingililia waone kama huyo mtu amekosea ama hajakosea. Before mtu awekwe jela Saudi, I guess our government of Kenya inafaa kujulishwa waone if huyo mtu ana deserve kukua hiyo jela, amekosea ama ni nini, cause these people wanakuweka ndani for no reason.
For no reason kabisa. Unapatanga mtu amefungwa Saudi, ukimuuliza makosa yako ilikuwa gani, mtu hadi ajui. Au maagent ukiwapigia simu ama pia wakipigiwa simu pale polisi sometimes hawashiki, hawasaidii for anything. Tafadhali government of Kenya, tafadhalini, tafadhalini tusaidieni kutoa wale wa Kenya wamefungiwa Saudi. Kuna watu hata wamefungiwa miaka, utapata hata kuna Mkenya ako jela for 2 years ama for 3 years na that person akufanya makosa, aliekelewa hiyo makosa. Surely tutakuja huku tutumike, tukuwe ma slaves and at the end of it mtu akielekea kumaliza contract yake vizuri anafungwa bila hata kutetewa, like hatuna anybody who can speak for us. Utapata huyo mtu maybe Said alikuja ile kukosana kwa kawaida pale kwa kazi akafungwa. Akifungwa pia makosa yake hayapatikani, lakini bado amemweka pale ndani, aendelee tu kutesekea pale ndani. Tuko na pia yule kijana anaitwa Jamal. Jamal, yes, tunajua Jamal incident yake ilikuwa msichana mmoja akakuja akachoma Jamal akiwa na msichana mwingine ambaye ni Masi Sakim, na Masi akapass all that. But pia huyo kijana anatesekea polisi, anatesekea, tuko tunashinda kwa, yes, I know ilikuwa fault yake, which is okay, wanaume wana cheat, but bado utapata huyo kijana anatesekea huko ndani hadi saa hii. Tuko na wasichana wengi kufanya hizi kazi za nyumba. Mtu akielekea kumaliza contract, waekelewa makosa, unapelekwa kotini, hata si kotini, unapelekwa tu ndani, boss maybe analipana, unafungwa. Kisa na maana umekataa kuongezea contract ama umekataa kuenda na urudi. Hiyo ni haki kweli? Mimi nashangaa kama hao government wetu mtu anaweza kubali mtoto wake afanyiwe hivyo. The same way mnatuachilianga, I wonder if mnaweza kubali watoto wenu waachiliwe hivyo. Like watoto wenu wakuwa hawatetewi, wako tu hivyo. Like watoto wenu wapitie zile masaibu sisi twapitia huku. Mtuambie kama unaweza kubali mtu apite. Mimi I suggest tafadhali government of Kenya, before Mkenya afungwe, ekeni sheria ya kutaka kujua huyu mtu amefungiwa nini. Manake wengi wetu wa Kenya huku wamefungwa bila makosa yoyote, mtu tu bila makosa. Ukifuata utapata maybe mtu alikuwa anaelekea kumaliza contract, visanga visanga hivi zikaingia, ukaekelewa mambo zenye haziko, ukaekelewa. Government of Kenya, hao Waarabu ni watu wanakupeanga gift. Mwarabu atakupea kitu kama hii simu, lakini anajua tu vizuri atakushikisha juu ya hii simu. Maanake akienda pale aseme huyu mtu ameniimbia simu, wale watu wako pale polisi ni Waarabu, watasikiza Mwarabu wao. Sisi wa Afrika ama sisi wa Kenya, without mtu wa kututetea utafungwa. Utafungwa manake wanateteana wenyewe kwa wenyewe. Mwarabu hata akienda pale aseme huyu ama hata aende aseme kitu, aseme pesa imepotea kwa nyumba na ni huyu amechukua, aulizwe hata maybe hauna hiyo pesa, like ame create something akaenda kusema without any evidence, aseme huyu mtu ameniimbia pesa, utafungwa. Manake atalipana pale na utafungwa. Wanajua hatuna mtu anaweza tutetea. Na usisahau sisi huku kutuma pesa lazima hiyo pesa ipitie kwa Mwarabu ndo uitume kwenu nyumbani. Lazima Mwarabu ndiye atakutumia, but atatoka hapa aende aekelee pale polisi aseme umemwimbia pesa, na hata hiyo pesa hakuna evidence anaitishwa because amelipa wale maaskari, manake ni Waarabu wenzake na watamsikiza, wataside na yeye, wanakuweka ndani for nothing. So tafadhali government, jaribuni kusaidia Wakenya wamefungwa Saudi. Hii Saudi imefungwa Wakenya wengi sana, hakuna mtu anawatetea. Government yetu tu imenyamaza. Jaribuni mutake kujua hao Wakenya walifungwa kwa nini, makosa yao ilikuwa gani ndo wakafungwa hii nchi inaitwa Saudi. Manake wengi wamefungwa bure. Jaribuni muingililie kati, mujue kwa nini Wakenya wamefungwa Saudi. And me I think Alfred Mutua, wakati ulikuja Saudi, hiyo time ulikuwa unaona watu wakipika chang'aa na wakikufa na chang'aa na wakiuza manunu zao, wakijiuza shoti moja 200. Hiyo time Alfred Mutua, my dear, ungefika polisi uchungulie wale Wakenya wamefungwa huko. I don't know why you guys keep coming here. Juu mnakujanga mnafanya vitu zenye hamkuwa mnatakikana kufanya. Yes, we know Saudi watu wanauza chang'aa, we know wanafanya umalaya, yes we know. But tafadhali mkikuja huku, wakubwa wetu wa Kenya, Mkikuja Saudi, jaribuni kufocus na zile vitu zimewaleta huku. Ya kwanza, endeni police station, mwangalie polisi au watu wamefungwa kwa nini, kwa makosa gani au watu wamefungwa. Ya pili, endeni kwa maofisi, jaribuni kuangalia hao wasichana wanatesekea kwa maofisi. Jaribuni vile mtawatoa kwa maofisi na mujue kwa nini wanatesekea hapo kwa maofisi. Na ya tatu, jaribuni mujue, mutafute wasichana wako kwa contract, mujue vile wanaishi na mujue wanaishi hivyo kwa nini. Si mambo na kukujanga huku kwenda kuongeleleanga Kemboi kila wakati, kila Kemboi. Sidhani kama kuna Kemboi aliomba usaidizi. Sisi wenyewe tuko kwa contract, sisi ndio tunaombanga usaidizi, ikuwe mwanaume ikuwe mwanamke, wote tuko kwa contract, ndio tunahitajingi usaidizi kwa sana. So tafadhali government of Kenya, jaribuni vile mtarekebisha na vile tutasaidika huku Saudi. Thank you so much for watching.